So nilikuwa naambia kwamba kitu kingine ambacho hawajabadilisha ni gearbox. Still tunapata bado gearbox zile zile 6 speed automatic, 6 speed manual kwenye hii generation mpya. And the reason hizo gearbox bado imebaki instead of ile gearbox, let's say, ya 10 speed automatic ambayo ipo kwenye 300 series pamoja na 250 ni kwa sababu hii gearbox ya 6 speed imeshakuwa proven kuwa bulletproof. Haina tabia ya kuoverheat, haina umeme mwingi, sawa? Alafu pia inajitahidi kuproduce enough torque kwa gari ambayo ni ya kazi kama hii. So why change? Leo hii tungesema tu match hii engine ya 2.8 na gearbox ya 8 ya 10 speed automatic. Sawa, Hilux ingekuwa na consumption nzuri sana ya mafuta, but at a cost. Kwa sababu hizi ni gari za kazi. Sawa, the last thing you want ni uweke gearbox ambayo liko so computerized to a point nafika mahali sasa yanaanza kutokea mambo kwenye 300 series yale. Nakumbuka watu wa Hilux ni watu wa kazi. Kwa Toyota akasema nawaachia ile ile gearbox ya gear sita, manual na automatic. Hicho ni kitu cha pili ambacho kimebaki. Kitu cha tatu ni chassis.